Mfungwa aliyefikishwa katika mahakama ya Kibera kusomewa hukumu yake katika mashtaka ya wizi wa kimabavu ametoweka. Inadaiwa Alex Kibisu alitoweka kwa njia tatanishi kwa kuruka ukuta wa nyuma wa eneo la seli za mahakama hiyo na kutoweka akiwa na pingu mkononi. Ode Francis anasimulia kisa hicho.
Maafisa wa polisi wa gereza katika mahakama ya Kibera wako katika mtaa huo wa Kibera wakijaribu kumsaka mfungwa aliyetoroka kutoka seli za mahakama hiyo. Maafisa hao wamekuwa na kibarua kigumu kuelezea vipi mfungwa alivyohepa akiwa chini ya ulinzi mkali kutoka. Mfungwa huyo Alex Kibisu alikuwa tayari ni mfungwa katika gereza la Kamiti akitumikia kifungo cha miaka 20 kwa kosa la wizi wa mabavu. Alikuwa amefikishwa mahakamani kwa kesi nyingine ya wizi ambapo alikuwa amepiga risasi na kumjeruhi jamaa mmoja.
Ule naye ni nani? Juu mlango ya nyuma hii si unakwanga mbili. Asipofungua, yeye alipanda na karuka leta na kaya.
Inaaminika kuwa mfungwa huyo aliruka ukuta huu ulioko katika eneo hili la nyuma ya seli za mahakama ya Kibera ambapo mahabusu huzuiliwa kabla na baada ya kufikishwa kotini, na kisha alitorokea katika mtaa wa mabanda wa Kibera.
Ameenda na hiyo grill hiyo nini hiyo grill hiyo. Akiwa tu na pindu tunaenda tu pole pole.
Maswali yanaibuka ni vipi Alex alipita milango minne ya seli ya mahakama ya Kibera iliyoko chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi wa magereza na kutoweka. Kufikia sasa hakuna taarifa rasmi kutoka usimamizi wa idara ya magereza kuhusu kutoweka kwa Alex Kibisu. Ode Francis.